Soko la hii taasisi yetu ni abiria, na abiria wapo kila siku. Kwa hiyo tuna kila sababu na haja ya kufanya mapinduzi ya kitaalamu, mapinduzi ya kiteknolojia na mapinduzi pia ya kimfumo ambayo yatatufanya kwamba biashara yetu ionekane ni biashara ambayo ni kimbilio ukilinganisha na siku zilizopita. Kwa hiyo kwa kusema haya ni kwamba nichukue fursa hii pia kuwaomba Watanzania na wana Dar es Salaam waamini kwamba siku chache zijazo, licha ya mafunzo haya, siku chache zijazo baada ya mwezi wa 6 kukamilika au kwisha, tutaanza kutumia mageti yetu. Kama mnavyoona tumeshaingiza mageti kutoka nje, mageti janja zaidi ya 300. Mageti haya kazi yake ni kwamba yatatumika katika mfumo wa nauli ili kuepusha uvujaji wa mapato, ili kuepusha ujanja ujanja wa baadhi ya watumishi wachache ambao sio waaminifu katika nchi yetu na hasa katika mfumo huu wa mabasi yaendao kwa haraka, lakini pia ili kuokoa muda wa watumiaji kusafiri kwa haraka kufika kule wanakokutaka, lakini pia kuokoa kuweka mazingira yetu vizuri, kuacha kutumia makaratasi kuchafua mazingira. Matokeo yake tunatumia huo mfumo. Kwa mageti haya yamekuja yakiwa na gharama kubwa zaidi ya shilingi bilioni 11 za Kitanzania, na wakandarasi wako site sasa hivi na asilimia 67 hivi ya kazi imeshakamilika. Kwa na yenyewe yakikamilika pia mafunzo kama haya tutazidi kuyaendesha. Kuna kipindi tutaendesha kutumia hawa washauri wetu, kuna kipindi tutaendesha kutumia washauri wa ndani wa mamlaka zile kama IGA na mamlaka zingine zozote tutakazoziona inafaa kwa wakati huo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema tu kwamba mambo haya tunayoyafanya ndio mambo ambayo tutaendelea kuyafanya. Lakini la mwisho ambalo halihusiani na hili ninalotaka kuomba Watanzania na watu wengine ni kwamba kuna watu wanatumia barabara ya mwendokasi, tunaziita za mwendokasi, hizi barabara za mabasi yaendao haraka. Nataka tu kutoa tahadhari kwamba hizi barabara ni kwa ajili tu ya yale mabasi yaendayo kwa haraka, sio magari mengine yoyote. Kwa hiyo ni sasa hivi imetokea sasa kwamba bodaboda zimekuwa nyingi sana jioni na saa nyingine asubuhi zinazokwenda mjini na jioni zinazotoka mjini, kiasi kwamba hata yale mabasi yanapata muda wa yanakosa ule muda wa kuwahi vile inavyotakikana. Kwa hiyo tuwaombe watu wa bodaboda hilo swala lisitokee tena, kwa sababu likitokea tena tutazishughulikia na tutakuwa kali zaidi. Lakini pia zimekuwa zikitokea ajali mbaya sana. Madereva wa bodaboda walikuwa wakifariki sana kugongwa na mabasi ama alafu wanalalamika kwamba tuweke matuta. Hatuwezi kuweka matuta kwenye barabara za mabasi yaendao kwa haraka, kwa sababu tayari anatakiwa yaende kwa haraka. Sasa litaendaje kwa haraka kwenye barabara yenye matuta? Hilo ni moja. Lakini ya pili, yale mabasi yametengenezwa katika design yake, sio mabasi ya kurukaruka kwenye matuta, yataharibika kwa haraka. Kwa hiyo kwa sababu barabara hii haina ushirika na magari mengine ukiondoa yale ya mwendo wa kasi, basi tunaomba hizo ni bodaboda, lakini hata na bajaji, hata na magari ya watu wengine. Wako wengi, hasa madereva wengi wa serikali wanadhani kwamba gari ikiwa na namba ya serikali tu inapita mle bila kibali. Kama kuna dharura yoyote ambayo inahitaji kibali, basi kibali hicho kitatolewa na mtendaji mkuu wa wakala hao. Lakini kuna wengine ambao hatuwagusi. Kwa mfano tunaona magari yetu ya wagonjwa kama ambulance, tunajua kabisa kuna dharura. Saa nyingine tunaona magari ya magereza yaliyobeba wafungwa, tunajua yana dharura, na mengine tunajua kuna dharura za kijeshi kama wenzetu wa polisi. Hilo hatuna shida nalo sana. Sisi tunazungumzia yale magari ambayo hakuna dharura yoyote na wanataka tu kuwahi, wanataka wapite kwenye zile barabara. Hiyo kwa kweli hairuhusiwi. Kwa hiyo naomba ushirikiano madereva na viongozi ambao wanaendeshwa na madereva wale, tusipite kwenye zile barabara, isipokuwa tu wale watu wa operation ambao wameruhusiwa kwa ajili ya ulinzi wa zile barabara. Ni katika wakala wetu Kwa mwendo wa haraka tunatarajia pia ufikapo mwezi wa 10 kuwa na mabasi mengine mapya 177. Mzabuni amekwisha kupatikana, mkataba utasainiwa huu mwezi wa Mei, na tunaamini baada ya miezi 5 mkataba huo utatekelezwa hivyo inavyotakikana. Kwa hiyo mabasi katika awamu ya kwanza yatakuwa yamepatikana. Kwa hiyo tunaendelea pia na mchakato wa awamu ya pili, ambayo awamu ya pili hiyo ni ile barabara inayotokea Mbagala rangi tatu kuja maeneo mbalimbali ya mjini, na yenyewe mchakato wake umeanza, na kufikia mwishoni mwa mwaka huu tunaamini kabisa kwamba huduma hiyo itakuwa inatolewa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana hawa vijana wetu waliohitimu haya mafunzo, na muendelee kuyaishi hayo mafunzo. Kusoma ni jambo la kwanza, lakini kuyaishi kwa maana kuyatekeleza na kuhakikisha kwamba madhumuni yale yaliyofikiriwa yanatokea ni jambo la pili na ndio kubwa. Asanteni.
Kwa jina naitwa Mwanashi Kigagaga, mimi ni mkurugenzi wa TEHAMA, wakala wa mabasi yaendayo haraka DART. Mafunzo haya muhimu yamechukua siku 5, yalianza Jumatatu. Lengo ni kujenga uwezo kwa timu ya mfumo wa nauli unaotumia mageti janja na kadi janja. Ni mwendelezo kwa sababu mafunzo hayo tushayafanya pia mwaka 2000 kwa vijana kama 20 hivi, lakini wengine wako wizara mbalimbali, wako taasisi mbalimbali na kuna waajiriwa wapya. Mkumbuke tu mfumo wa kukusanya nauli umetengenezwa na timu hii unayoiona hapa, lakini vifaa kama kadi ambayo tumezingatia usalama, nadhani nimeona jinsi ulivyo move kutoka hatua moja hadi nyingine. Vile vile kuna mageti janja ambayo nadhani nimeona yale makontena ambayo naona hapa yana mageti 354 kama alivyosema bosi, yanasimikwa vituoni. Kwa ule mfumo unaunganisha vifaa hivi vyote, kadi itunze hela na itoe hela, geti lisome kwamba una hela wewe kaongeze huna, lakini kwa sababu unajengwa na watu lazima watu wawe na uelewa. Kwa hiyo ni sehemu muhimu, na ukipita katika vituo vyote kazi ya usimikaji haya mageti inaendelea. Kituo cha mfano ambacho ni cha Korogwe kimekamilika na vituo vingine tunaendelea. Kuna mfumo wa umeme, kuna mfumo wa kuweka vigae na kuyapachika na kuhakikisha kila kitu kinafanya kazi. Kwa hiyo inapofika June, kama alivyosema mtendaji mkuu, tutaanza hatua kwa hatua. Matarajio ya Tanzania baada ya hapa watasafiri kwa raha kupitia mageti, na kama alivyoeleza mtendaji mkuu, hatutasubiri mabasi. Hii itaanza kwa nauli katika haya mabasi yaliyopo. Akija mtoa huduma mwingine katika hayo atafanya hivyo.
Jina langu Duncan Chege. Sisi ni wataalamu wa hizi kadi janja duniani nzima. Tumefurahi kuwa hapa Dar kupea wataalam wa mwendokasi mafunzo ya haya teknolojia hii, na tunaamini kuwa wataweza kutekeleza hii project na itaweza kuwa kitu kizuri hapa Dar. Kwa Afrika yenyewe labda nchi ya tatu. Kwa hivyo tunaweza sema Dar wako mbele, Tanzania wako mbele kwa huu msimu na kwa hii teknolojia ya kwanza mabasi ya haraka, mwenda kasi na yeah.
Sauti ya inacheza kidude mbona
Okay, naitwa Jackson Skalion Kaza, mwajiriwa kutoka DART, ICT Officer Programmer. Okay. Tumefanya mafunzo haya ya kadi janja ambayo yatasaidia kwa upande wa wakala katika makusanyo ya nauli na vile vile katika upande wa security. Okay. Ni mafunzo ambayo yametujenga kwa kiasi kikubwa sana. Okay. Na vile vile tutegemee positive response kutoka kwetu katika implementation.